Kati. Kwa hiyo hapo nakuwa sioni cha ajabu. Yeah.
Hivi unahisi ni kwa nini labda watu wengi hawataki kuweka mahusiano yao public?
Kwa sababu wanachiti sana.
Sio sababu hiyo.
Wewe una sababu ni ipi?
Sababu kubwa wengi huwa wanalinda mahusiano yao kwa sababu kwenye mahusiano kuna changamoto nyingi sana.
HMG TV.
HMG TV. Fanya kukomenti, like, share, popote tupo. HMG TV.
Eh bwana, mambo vipi? Nitokosi tena mzee baba hapa, mzee wa madude, nimekusogezea mwamba fulani hivi ambaye naye anafanya kazi fulani hivi, ila tungependa mwenyewe tuambie, si mnajua mambo kama na yale nini. Bro, mambo vipi?
Poa poa.
Unajua walio wengi pale wanataka kujua hata kwa majina, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Shabani Ozee Wangena S Money. Yeah.
Shabani Ozi, sijui S-Man, hiyo ndio imenigusa hapo kwenye S-Man hapo hapo, hiyo unaweza ukanisanua vizuri.
Yeah. Ozee Wangena, Shabani Ozee Wangena S Money au Shabani Ozee kwa ufupi. S Money, S Money, S.
S-Man hapo ndo nataka. S-Man unaweza ukatuambia hapo imekujaje kujaje hapo?
Ya S Money, yani ile S ya kwanza ni maanisha tu Shabani na ile, lakini pia ile S tena ukiangalia pesa za Marekani zile dala zile huwa ni S. So ile S pesa yangu kama inamaanisha kama vile na dala, hii jina langu.
Kwa hiyo yani dala.
Yani kama dala.
Yani wewe ni dala kipesa hapo fulani.
Dala za Marekani. Money.
So bro, tunajua mambo kama na yale nini hapa kwenye mambo ya social media unakuwa unasimama sana na una kitu chako. So tungependa tujue umeanza lini kazi ya kuwa na, najua una TV yako, right sivyo?
Yeah, na TV yangu.
Inaitwaje twaje?
Future Platform TV.
Ah, inaitwa Future, you know? Hiyo ingine platform sijui TV atajua mwenyewe mambo kama na hayo. Unajua watu wengine maulimi sio mazito mazito au sio mepesi ya kuongea mambo mengine. Kwa hiyo tutatuana baadaye. Ya yako Future hiyo umeanza nayo mwaka gani hadi leo ina miaka mingapi?
Yeah, Future TV nilianzia nikiwa Nyarugusu kwanza. Sema Nyarugusu nilikuwa sina support, watu wa kuniinua. Nikawa nafanya tu na CMCM nini. Yeah, ilikuwa kama mwaka 2020 I think. Yeah.
2020.
Yeah.
Right now kama miaka mitatu hivi.
Miaka mitatu iliyopita ya mpaka leo.
Kwa hiyo katika kazi yako hii una uzoefu kabisa.
Ya kwa hatua fulani, sio ajabu bado. Ni hatua kidogo tu.
Lakini miaka mitatu si mingi.
Miaka mingi sana kidogo.
Hapo kidogo ushakuwa ngangari.
Sio sana. Ila tunajitahidi.
Hivi unaweza kuambia nini watu ambao wana uwezo wakapenda kupata interview na wewe, labda kuna mambo fulani ambao unaona kama yanakuwa hayapo, ambao unasema mtu yani vile viwango vya mtu ambao unahitaji kufanya naye interview ni mtu ambaye ikoje koje hivi?
Unajua unapokuwa mtu wa media, media anasupport kila kitu, anakuwa ni wasanii, yani awe msanii wa juu awe wa chini, kila msanii anasupport. Mwanasanaa yeyote, hata ambaye sio mwanasanaa, yani mtu yeyote ambaye anahitajika kufanyiwa interview au habari zake zisogezwe kwa watu, anaruhusiwa tu kumsupport mtu kama huyo. Yeah.
Kwa mtu yeyote ambaye ana habari zake ambaye anataka kuwafikishia watu na kuwashare watu, lazima kufuate, utakuwa tayari kwa kumsaidia.
Yeah, niko tayari kwa sababu labda ni habari za muhimu na ninazisikiza kwanza hizo habari zinafaa kwenda kwa jamii ambazo zinatakiwa zipite kwenye media. Kuna habari zingine hazistahili kabisa kusogea kwenye media. Kwa hiyo tunasikiza ni habari gani ndio tunazisogeza kwenye media.
Kama habari zipi ndio unaona kabisa kwako hauwezi ukazisogeza mbele kwenye media yako? Kama vile habari zipi?
Yeah, ni habari ambazo yani unazungumzia vitu ambavyo havina maana, unatuletea habari za kusema kwamba bana, mimi nina haja labda kukutana na mwanamke fulani, sasa nimwambie kwenye media tu ili anikute magetoni. Sasa hizo habari ninakuletea kwenye media.
Hivyo naamini kabisa kuna watu wanaleta habari kama na hizo kwenye media.
Ya wapo kusema kwamba mimi mwanamke fulani ashanisumbua, ngoja tu nimwambie kwenye media bana, mimi nampenda na anikute sehemu fulani. Wapo watu sijui ashavuta bangi sijui koje, analeta habari kama hizo. Na wengi hawawezi kuzipost. Hakuna media inaweza kupost vitu kama kwa hiyo inawekwa private. Tunammezea huko.
Hapo ulivyogusia mambo sijui ya kwenye mtu na mwanamke wake. Hapo ushawahi kupitia changamoto kwenye mapenzi wewe?
Changamoto kama ya aina gani labda?
Yaani wewe katika, yani najua tu lazima ushawahi kuwa na mtu au una mtu. Sasa naulizia ushawahi kupata changamoto zipi katika maisha ya mapenzi?
Ya kwenye maisha ya mapenzi nishawahi kupitia changamoto tu ya kuumizwa na mwanamke nilimpendaga sana, akaenda kwa mtu mwingine, so kitu kiliniumaga.
Yaani imekweje kweje hadi akaenda kwa mtu mwingine?
Siwezi kumzungumzia kwa sababu ni mke wa mtu, lakini niliumaga kwa sababu aliniacha na akaolewa na mtu mwingine, kwa hiyo.
Na ndio maana sijasema mtaje jina sawa ni mke wa mtu.
Yeah.
Nasema ni kwa tukio hipi ndo alikupiga au kwa tukio hipi ambao ulisababisha wewe hadi akaenda kwa mtu mwingine, yani akakukimbia akaenda kwa jamaa pale ambaye ana six part nini ndio akapigwa chini.
Amna, sema tu binadamu ulikuwa mwingi sana. Ya, tena ni mwanamke, unajua wanawake ni wanawake, so alishawishika tu hivyo, labda pengine nilikuwa niko mbali, akaamua kuolewa na mtu mwingine. So siko hapa
Umbali ulitokea kiasi gani yani umbali wako wewe na yeye?
Tulikuwa tu state za mbali kidogo, so iko hivyo.
Kwa hiyo huku huku ndugu yangu ndio umepigwa kitu kabisa.
Siwezi kuzungumza. Sijui tulikuwa wapi lakini iko hivyo.
Ah, ndugu yangu umesema umbali wa nini wa state?
Inawezekana, inawezekana.
Kabla state ipi na state ipi?
Unajua siwezi kumzungumzia. Hata akiona atasema, "Mbona Shabani nadhani ongelea ni mshikaji wangu." Kwa hiyo ni mshikaji wangu, mimi nampenda sana kwa sababu ni
Najua hakuna mtu ambaye atajua, hata mume ambaye naye kwa sasa hatajua, lakini tukio basi, tuambie basi tukio yani. Umetuambia tukio lilikuwa ni umbali. Kwa hiyo sasa hapo kwenye umbali hapo tusanue, unajua watu wengine sisi tunapenda vya umbali, tusanue ili na sisi tusije tukapata tukio kama la kwako.
yeah, unajua kuwa tu mkweli, mahusiano ya mbali huwa yanadumu, pengine labda mmezaa lakini nao hivyo hivyo. Yeah, ni wachache sana wanafanikishaga hii kitu. Ni kwa mahusiano yangu na mwanamke wangu nilimpendaga sana kipindi kile. Mimi nilikuwa niko Nyarugusu. Hii iko huko alikuja mbele yangu. Lakini kuna wanaume ambao walimshawishi na watu wengine tu, si unajua ni binadamu na ni mwanamke, akashawishika kwamba labda walimwambia Shabani atakuja lini, anakawia nini. Na yeye binadamu kawa mwingi, akashawishika akawa ameona mshikaji, lakini ya iko hivyo.
Hivi yapita kama vile miaka mingapi toka uachane naye?
I think ni miaka 2 sasa.
Miaka miwili. Tayari ushapata mwingine hapa kati au bado?
Siwezi kuzungumzia, sijui.
Kwa hiyo hujui.
Kusema ukweli siwezi kuzungumza.
Inawezekana una cheat sana. Unaogopa kusema una cheat sana.
Mahusiano ninayo, lakini ya siwezi kuzungumza
Unayo. Sio moja yani unazo.
nina mahusiano, yani nina mwanamke wangu mmoja.
Mmoja.
Yeah.
Jina.
Jina hapo hapana.
Herufi ya mwanzo basi. Kwa sababu ukisema jina itakuwa ni ngumu. Ah, basi herufi ya mwanzo atajijua.
Hamna, iko private.
Una wengi ndio maana unashinda.
Hamna, inawezekana.
Herufi ya mwanzo haiwezi kuwa perfect.
Labda na wengi sijui, lakini nina mwanamke wangu mmoja.
Lado na wengi lakini haujui.
Nina mwanamke wangu mmoja, kama sasa na wengi au ni ya kwako sasa.
Uweje sasa useme ya kwangu sasa wakati mimi sijakwambia wewe na wengi.
Ya ndio hivyo sasa, niko na mwanamke wangu mmoja, rizika na hilo.
Tunahitaji tu herufi la kwanza tu la jina.
Unajua mahusiano kama mahusiano.
Tunalijua baba, tusipigane.
Baba, sikia nikwambie kitu kimoja. Ushawahi kuwa kwenye mahusiano au sio?
Sana tu hadi leo nipo.
Ushawahi kumpenda mtoto wa mtu?
Hadi leo nipo.
Kuna mtoto wa mtu unampenda sana.
Sana tu.
Kwa nini hujawahi kumweka status kumposti?
Nishamweka sana tu.
Ukamposti kwa watu kila siku.
Kila siku. Kawaida.
Changamoto gani unakutana nazo kwenye kumposti?
Yaani kimpost sija kupata changamoto yoyote sababu kila kitu ambacho mtu ata comment sababu nimefanya nimelizia waga na furahia tu.
Au sio?
Kama kawaida.
Kwa hiyo una wasiwasi naye.
Yaani mimi nikiona mtu kwa sasa, yani nakuwa na yeye tu, yani nakuwa sina wasiwasi. Kwa hiyo nakuwa na ile neno ambalo najua ipo siku Mungu akitusaidia tunaweza tukafika mbali, na ipo siku Mungu asiposaidia basi tunaweza tukaishia takati. Kwa hiyo hapo nakuwa sioni cha ajabu. Yeah.
Hivi unahisi ni kwa nini labda watu wengi hawataki kuweka mahusiano yao public?
Kwa sababu anachiti sana.
Sio sababu hiyo.
Wewe una sababu ni ipi?
Sababu kubwa wengi huwa wanalinda mahusiano yao kwa sababu kwenye mahusiano kuna changamoto nyingi sana na
Unayalindaje wakati unaficha sasa? Mtu ataogopaje kama chini ni chombo cha mtu?
huwezi kumposti mtu kabla hujaelewana naye labda. Huyu mtu bado tumeanza kama miezi 6, mwaka mmoja, pengine hamjaelewana vizuri, uanze kumposti inakuwa sio fresh.
Sio fresh.
Yeah.
Kwa lipi sasa?
Muelewane kwanza vizuri, muelewane kwamba huyu mtu
Kwa maelewano. Yaani hiyo kuelewana sasa, maelewano yani ya kiaina gani yani?
like uone kwanza huyu mtu labda tumeendana kwanza tabia. Umeona? Hali nimemuelewa zaidi kwamba huyu mtu ni mtu ana hii, ni mtu ana hii. Umeona? Unaweza kumpenda mtu tu kimuonekano lakini hujamuelewa. Unaweza
Ninavyoamini mimi kwenye kupenda mimi, tusikuwe tunadanganyana. Hayo mambo ya tabia nini na nini, inaona zaidi sana sisi vijana kwenye tabia, kwenye kuendana hiyo tunakuwa tuangalii sana. Tunakuwa tunaangalia tu umependa nini, chombo kimekubali, mzigo nini, ndio mnachomeza moto hapo hapo. Hapo nimeenda vibaya?
Pengine kwangu ni tofauti.
Sio hivyo.
Mimi nakuwa na think about life yangu ya kesho.
Life yako ya kesho.
Yeah,
Unaitikia na mtu ambaye tuna date naye ambao hujamwaminia sasa.
na siwezi kuletea mtu ambaye sijamwaminia. Kwa hiyo namwangalia kwa sababu
Kwa hiyo umeshamwaminia, kwa hiyo hapo ni lazima umposti sasa.
au sio?
Yeah.
Soon nitampost.
Jina basi.
Hana jina pengine.
Basi siri basi. State unajua mambo ya unyamwezi sasa.
Ya, nitakwambia.
State.
Nitakwambia.
Tuambie.
Inbox.
Najua walio wengi hapo mnataka kujua na naamini watu wote ambao wanaangalia hapo wanataka kujua ni nani na ni yupi. Na najua hapo kuna wanawake wake watatu wote ndio wanaview hapa. Sasa nataka kujua kama ni yeye au vipi. Na usipotajua hapa jua upendwi na sio wewe ndio upo kwenye chata. Yawezekana na wengi zaidi yako. Basi tuambie, nani anatamani kujua sawa anatuona kwa sasa.
Ya, nitamwambia tu mwanamke wangu asijali.
Lazima ajali kwa sababu hadi ushindwe kusema yani na maana wapo wengi na mpo wengi. Ndio maana tena nawaambia mpo wengi. Akishindwa kuwataja hapo mko wengi yani.
Yeah, mko wengi bana.
Unakubali wapo wengi?
Wapo wengi.
Unashindwa kumtaja.
Wapo wengi.
Kwa hiyo wakuvumilie tu.
Wewe pole. Oze.
Utaoa wangapi?
Mmoja.
Katika wengi unaoa mmoja.
Chaguo la moyo ni mwanamke wangu mmoja. Na anajijua popote alipo. Kumtaja ni vibaya. Unajua kumtaja mwanamke wangu ni vibaya.
Kwa hiyo jinsi walivyo wengi pale, yani ni umoja tu.
Yeah, yani ujumuisha wote wengi ni mmoja tu. Yani wote ni mmoja.
Yaani nyinyi mpo wengi lakini anayo mmoja.
Ni mmoja.
Sasa hao wengine wao wanajikata peke yao au vipi?
Sasa watajijuaje kama yeye nani amependwa? Kwa hiyo nawapenda wote.
Yaani sasa idadi sasa kama vile wangapi? Watatu, wanne.
Ni wengi sana, hawana hata idadi.
Kwa hiyo wanakuitaje, player au?
Mimi sio player. Na mwanamke wangu mmoja na
Sasa unawezaje kuwa na wengi wakati sasa hauna player?
mwanamke wangu mmoja nampenda, sio
Sasa unampenda mmoja au wengine unawafanyia nini sasa?
nawapenda.
Mbona unachanganya, unampenda mmoja afu tena unawapenda wote?
Sema tuko bien.
Mko pepele pepele.
Tuko bien. Yeah, nawapenda sana wanawake wangu, mwanamke wangu. Mungu atulinde, siku moja tutafikia malengo.
Kwa hiyo wote wa saba wote unafikisha malengo.
Pole pole, unajua mwendo pole pole ndio mwendo mwanangu.
Hivi ndugu yangu, wewe kama wewe mwanamke wako sasa ndio tunamfanyia interview kama hii. Ashindwe kutaja mtu ambaye uko naye, wewe unajisikiaje?
Nitasikia vizuri kwa sababu ndio tulivyoelewana.
Unajisikia faraja?
Yeah.
Kwa hiyo kama mjaelewana sasa.
Anaweza akasema kwa sababu hatujaelewana, lakini tushakubaliana kwamba tusiweke mahusiano yetu public.
Kwa hiyo hapa hivi na hatarizia kule sababu mmekubaliana msiche public.
Yep, iko hivyo.
Kwa hiyo wote kama wa saba wote mmekubaliana.
Labda.
Labda.
Yeah.
Kwa hiyo kama unajua wewe mjakubaliana hapo, jua upendwi.
Hayo ni ya kwako sasa.
Tena ya kwako vipi sasa?
Ila tuende kwenye mada za muhimu. Tuingie sasa mahusiano.
Basi poa.
Tangu tuanze tumeanza mahusiano mwanangu.
Basi poa.
Yeah.
Lakini nataka tu yani kidogo tu yani uyue, yani ivunje basi kama unapenda iishe yani. Mtaje jina.
Mwanamke wako anaitwa nani? Mwanamke wako anaitwa nani?
Ha? Mimi.
Eh.
Yupo.
Anaitwa nani?
Yupo.
Anaitwa nani?
Yupo.
Jina basi.
Yupo.
Yupo ndo jina lake?
Eh.
Anaitwa nani?
Yupo.
State gani hiyo?
Hapo Dimoi.
Dimoi.
Yes.
Mtaje jina basi.
Hapo Dimoi.
Sasa
Wewe hata siri umeshindwa.
nikuonyeshe simu yake.
Ha?
Jina ulivyomsave.
Simu.
Yeah.
Utamkuta ni wife.
Wife.
I swear God. Tena itasha wife mama chanja.
So Mama Chanja.
I swear God.
Jina lake? Mtaje kwa jina basi.
Lipo.
Mtaje jina.
Lipo.
Jina lipo ndo nini?
Ndo jina sasa.
Unaogopa kusema unahofia nini?
Ndo jina sasa. Sasa mimi sijazoea kumuita jina sasa. Ni mama chanja tu.
Mama Chanja.
I wife.
Hata mimi namuita Mama Oze.
Mwanangu mbona umetupiga hapa?
Mama, mimi au SHABANI Ose.
Kula chuma hapa ndugu yangu.
Mama yake baba yangu, Mama Oze ndio mwanamke wangu.
Basi poa, katika kazi yako ya kwenye social media na TV yako inaendeleaje ndugu yangu?
Iko poa, inshallah, pole pole tunapiga hatua.
Hivi katika hatua zako zote kuna hatua ipi ambayo uliwahi kufika hadi ukaona step hii kama vile ku give up fulani hivi?
Ya kuna changamoto unakuta unafanya kazi lakini haziendi nini, watu wamekuwa attention na kule kwetu Tanzania Nyarugusu sisi wametupiga chini, so natupa changamoto kidogo ni.
Kwa hiyo unaona hapa kabisa hadi sisi kazi zetu zisendi mbele zaidi ni kwa sababu hatujali sana mambo ya huku, tunang'ania sana ya kule ambako tumetoka au vipi?
Ya, ninaweza kusema watazamaji wamekuwa attention na kule, lakini pia ni hivyo tu, mziki wa huku hauna wasanii hawana hit song nini ili kutupush sisi wana media. Kwa hiyo iko hivyo ndio maana
Kwa hiyo na chanzo nyingine ni wasanii wetu ndio wanatuangusha.
wanatuangusha. Wale watu wa kule Tanzania Nyarugusu wamepiga hatua kwa sababu media zao zina nguvu, kwa sababu wasanii wao wana nguvu pia, wana hit song nini.
Kwa hiyo unataka kuambia wasanii wetu wajitahidi wao na maiti.
Hit song basi ndio kitu cha muhimu.
Na unaona sehemu ipi ndio wanakuwa wanakuamia sana kwa kupiga maipi?
Wanatakiwa wajue mziki wao unatakiwa ni mziki wa aina gani basi.
Kwa hiyo unaona kama vile hawajatambua wapo wapi yani.
Ya wakubaliana na Neli wangu, mimi niko upande wa Neli wangu.
Neli wako yani amewaambia nini?
Waimbe mziki ambao wale kama vile Sadi Baba, Berna na Balemi wanavyoimba.
Au wanaimba mziki gani? Sasa unajua siku hizi kuna soko tofauti tofauti za mziki.
Ebembe to the world awe kunda something like that.
Ebembe to the world au Ekunda.
Ya vitu kama vile.
Ekunda ni mziki wa aina gani?
Wabembe huo.
Wa Wabembe.
Ya wasili yani.
Kwa hiyo ni hiyo hiyo tu yani Wabembe to the world ya.
Ya tuimbe Kibembe ndio nyimbo zinavuma na zina viewers nyingi za ukweli, vitu kama hivyo.
Kwa hiyo tunataka uwaambie hao ndugu zetu ambao wako huku tujitahidi kuimba Kibembe.
Kibembe bro ndio kitatoboa.
Kwa hiyo Kiswahili ndio kinatupiga.
Unataka ujinganishe na Watanzania ambao
Kumbuka hata kwenye media hapa tunaongea Kiswahili.
Yeah, I know, but huwezi kuzungumza sana Kibembe kwenye media sana, lakini nyimbo lazima tusikize kwa Kibembe kwa sababu Kiswahili kinasikia na watu ambao si Wabembe tu.
Kwa hiyo kwenye media tu tunaongea Kiswahili ili walio wengi watusikie tunaongea nini.
Yeah, tunazungumzia.
Lakini kwenye ngoma walio wengi wasijue ngoma imeimbiwaje.
Yeah, wapite mule mule.
Waende tu na rhythm, sijue zile ngoma.
Yeah, wajifunze. Tunasikia nyimbo za wa Nigeria, za wanani, hatuwaelewi wanaimba Lingala hatuwaelewi. Lakini tunasikia tu ni.
Kwa hiyo ndugu zetu waache kuforce language sio ya kwao.
Waimbe Kibembe ndo cha kwao watavuma.
Ndio watanogesha.
Nakwambia wataniambia sanaa hapa Marekani itainuka kuzidi Kongo na kambini.
Unavyosema hivi nakumbuka kambini kuna wasanii ambao wamesema waweze wakapiga Wabembe to the world kama vile Dickson, sijui kama unamjua mwamba huyo.
Yeah, namkubali kakaangu.
Anaikataa sana hiyo ni Wabembe to the world. Ushasikia hiyo habari?
Yeah, nakataaga na ndio maana unamwona kwenye ile hatua.
Kwa hiyo hatua yake unamuona anapanda au anashuka?
Ili kubwa sana. Lakini ya tukiangalia kwa upande wa viewers ni nzuri, ba zile za wadogo zinakuwa zinaenda mbali sana kwa sababu wanaimba Kibembe.
Hatua yake ni kubwa. Za wadogo zinaenda mbali sana sawa ni mpaka Kibembe.
Naamini hivyo.
Kwa hiyo Diki ndo anashuka zaidi.
Ah, tunaona lebo yake ni nzuri lakini haina nguvu kivile kama za hao ambao wanajiongoza kwa Kibembe.
Kama vile akina nani ndo wanajongea sana kupitia hiyo Wabembe to the world.
Wanaoimba Balemi Muka na Sadi Baba na Berna na wale wadogo wote wa kambini.
Wadogo tu kambini. Kwa hiyo watu wamempiga chini Diki.
Ah, hawajampiga chini, nasema nyimbo zao zina viewers wengi ambao kwa sababu wanaimba.
Kumbuka Diki mwamba kaanza zamani yule. Diki bado hajafika katika zile za viwazi.
Ah, nyimbo zake za aliimba Bona na zingine zina viewers nzuri, lakini hizi za sasa viewers wa kawaida tu.
Za kawaida tu. Kiasi kwamba ndo anaanguka, soko linaanguka.
Ah, atafika mbali, namwamini Diki.
Atafika mbali.
Fika atatoboa Tanzania yule bro.
Tanzania, yeye Mtanzania.
Amkongo lakini atatoboa.
Mtu anatobolea kusio kwa nyumbani.
Ashi mbana Chibaba.
Asha bale Chibaba.
Atatoboa.
Imepata views ngapi?
Kama K9 na kidogo.
Kama K9 hivi na kidogo. Hivi ukituambia ngoma ambayo la Grand Music ambayo imeachia hapa chongo chongo huko, ina siku kama 3 hivi.
Ya kama K8 hivi kwenda na.
K8. Kwa hiyo wamekimbiza sana.
Kama K. Ya
Kumbe Chibaba sio kitu.
ah, Kibembe, Bembe to the world, ndio maana nakwambia Bembe to the world.
Kwa hiyo turejee nyumbani.
Turejee Edeni.
Neno moja kwa Diki.
Afocus ya apambane kwa kile alichokiamini tu ya. Ila Kibembe ni cha muhimu pia.
Kibembe ni cha muhimu.
Pia ya.
Kwa hiyo unamkumbusha ashuke kidogo mambo.
Yeah. Kwa upande wangu
Ili soko yake yani kuvutia na wewe pia.
inivutie na hata hivyo nanivutia. Sina kitu mama, napenda sana ile ngoma.
Ya tungependa kidogo wakumbushe watu jina ya TV yako ili mradi wao wanakupata na wao wanakusikia kwa makubwa na vitu vyako vile vinakujia kwa mapema.
Eh bana, TV yangu inaitwa Future Platform TV. Ingia YouTube andika Future Platform TV, lakini ukiingia Instagram ni Shabani Oze, TikTok Shabani Oze, lakini YouTube unatumia tu Future Platform TV. Yep.
So hongera bwana, hapa nilikuwa na Mwamba Shabani. Ukisikia sauti ya mzee baba Tokosi Barode Baro Milkshake, Mr. Mabunda, Mr. Mapesa mengi. Nyuma ya kamera kule akiwa ni Des Classic Mwamba. Asante sana, itakuwa inatisha hiyo. Kati. Kwa hiyo hapo nakuwa sioni cha ajabu. Yeah.
Hivi unahisi ni kwa nini labda watu wengi hawataki kuweka mahusiano yao public?
Kwa sababu anachiti sana.
Sio sababu hiyo.
Wewe una sababu ni ipi?
Ah, sababu kubwa wengi huwa wanalinda mahusiano yao kwa sababu kwenye mahusiano kuna changamoto nyingi sana.
HMG TV.
HMG TV. Fanya kukomenti, like, share, popote tupo. HMG TV.